Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 76 wanaojihusisha na makosa mbalimbali. Kati yao watuhumiwa 10 wanajihusisha na makosa ya mauaji yanayofanyika kwa nyakati tofauti mkoani Katavi. Akizungumza na waandishi wa habari, Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema watuhumiwa 10 waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji yumo baba ambaye alishirikiana na wenzake kufanya vitendo vya ukatili kwa kumuua mke wake pamoja na watoto wake ili aweze kupata utajiri. Tukio la mauaji hayo lilitokea katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, ambapo watu watatu wa familia moja, mama pamoja na watoto wake, walikutwa wamefariki kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali, kisha watuhumiwa kutokomea na kichwa cha mtoto.
Sisi tumemkamata na akatufanikisha kuwataja wenzake katika vitendo hivyo vya ukatili, na yeye amekiri kwamba amefanya hilo tukio kwa ajili ya kupata utajiri. Wakashirikiana na wenzake kwamba ukifanya vitendo vya ukatili kwa mke wake na watoto wawili kwamba watafanikiwa, watapata mali nyingi. Ndio maana akaamua kufanya hivyo vitendo vya ukatili, na ye mwenyewe amekiri na upelelezi umekamilika na tumepeleka kwa mwanasheria ili kwa ajili ya kwenda mahakamani.
Aidha, kamanda amesema matukio mengi ya mauaji yanayotokea katika mkoa wa Katavi yanahusisha vitu vingi ikiwemo wivu wa mapenzi na imani za kishirikina.
Kwa mkoa huu wa Katavi, matukio ya mauaji yanayotokea, vyanzo vyake, kitu cha kwanza ni wivu wa mapenzi. Kitu cha pili ni kujichukulia sheria mkononi. Kitu cha tatu, kupata utajiri wa haraka. Mtu anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, anajadiliana na mwenzake, twende kwa mganga wa kienyeji ili tupate utajiri. Kwa hiyo mganga wa kienyeji atamwambia nenda kamuue fulani, mtoto wako au mke wako au ndugu yako wa aina yoyote ili ufanikiwe kupata mali kwa haraka. Kwa hiyo na matukio jingine tena hilo la wivu wa mapenzi, mtu anahisi tu kwamba huyu anatembea na mpenzi wangu, kwa hiyo anamtafuta mkata mapanga, anamleta huku, anamwambia ni huyu, anamkata mapanga kwa ajili ya wivu wa mapenzi.
Mbali na hilo, pia kamanda amesema aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Ilembo amefariki dunia wakati akiogelea mtoni.
Mwenye umri wa miaka 18 ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika sekondari ya Ilembo, amefariki akiwa anaogelea kwenye mto.
Hata hivyo, jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa hao wakiwa na vielelezo ambavyo vimeibiwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi, zikiwemo pikipiki 4, dawa za kulevya aina ya bangi, gunia 4 na kete 25. Neema Huseni, Nipashe Digital.